Hello, DB Tech tunakuletea mfumo mwingine wa matokeo kwa shule za msingi ambao ni new version. Hii tunaiona hapa ndio login ambayo utaingiza user ID and password, lakini hapo unaweza ukaingia hadi admin hapo ukaangalia password kama umesahau. Kwa mfano hapo ukiingia as admin utaweza kuingiza password, then ukiingia itakuleta huku ambao unaweza ukabadilisha hizi taarifa, lakini ukabadilisha logo kama unayo logo ya shule au logo yote unayotaka. Kwa mfano hapo utakuja hapo, then utatafuta sehemu ambapo kuna logo. Kwa mfano mimi nitaweka hiyo, basi tunaona. Lakini pia tunaweza tukabadilisha password. Kwa mfano tuweke hata hiyo, then uta save changes ya baada hapo utaweza ku exist, lakini pia unaweza ukaangalia kama umesahau ukaingiza neno la siri ambalo utakuwa unaliweka. Baada ya hapo ukiangalia atakwambia user ID ni Heri, password ni hiyo, then tunaweza tukaingia kwa kuingiza hizo confidential. Password ni 1166, then utaweza ka login. Welcome DB Tech. Yes, hii ndio dashboard ambayo kuna about us ambayo tunaona kama DB Tech Solution, School Management System, description, developer by Heri Ramadhani, contact as you can see. Lakini pia kuna dashboard ambayo tutaangalia yes, na hizi information zingine. Moja kwa moja tunaweza tukaja hapa setting ambayo tunaweza tukaseti. Kwa mfano sajili masomo, unaweza ukasajili hapa kwa kuongeza au kwa kuedit information na ku update kama umeedit. Lakini pia unaweza ukarekebisha madaraja kama tunayoona hapo kwa kuandika hapa daraja na maoni. Lakini pia tunaweza tukasajili mtihani. Kwa mfano hapa tumesema jaribio la muhula wa kwanza, lakini tarehe ya kufunga shule unaweza ukachagua from the list. Tarehe ya kufunga na kufungua pia unaweza ukachagua from the list. Lakini pia ukabadilisha taarifa, mfano mvulana unataka utumiaje, msichana unataka utumiaje, then unaweza ukasave. Lakini pia unaweza ukaja uka select info. Kwa mfano tutakuwa na mitihani, system inaweza ka manage mitihani ya aina nne tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatafutia average. Kama unataka average, ina maana utabonyeza hapa. Kama unataka kila aina ya mtihani uangalie matokeo yake, kwa mfano specific, lakini nataka niangalie mtihani wa kwanza, lakini nitataka nitumie alama 50. Unaweza ukaokea hapo, then uka add, utaona data has been added. Lakini pia unaweza uka save hizo changes kama umebadilisha. Utasubiri kidogo isave, then utaona yes, inasema file has been saved. Then unaweza ukatumia hii home button kurudi nyuma. Baada ya hapo unaweza ukaja ukasajili, ukaja kwenye usajili ambao hapa tunaweza tunaona wako 26, tunaweza tukaongeza hapa kwa mfano Rahma Idi. Unaweza ukaongeza mwanafunzi hapa, lakini ukampa na jinsi, mfano huyu hapo, lakini ukaadi, tutaona data zake zimekuwa added done, tutaiona inakuja hapa. Lakini pia tunaweza tukaingiza marks hapa hapa kwa kuangalia hii inasema show marks nani hapa. Kwa mfano ukibonyeza huyo Rahma utaona jina linakuja, lakini hakuna alama ambazo ameingiza. Kwa mfano tukaingiza alama zake hapa hapa, tunaona hapa jumla inakuja automatic. Yes, hii imezidi, tunaweza tukanania hapa, then tukaja tukaadi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio unaweza ukaadi alama na marks kwa pamoja, yani ukasajili majina na kuingiza alama. Na kwa mtihani wa pili, mtihani wa tatu, mtihani wa nne, kama nilivyosema mitihani iko minne tofauti na sisi tumeangalia, tuangalie matokeo kwa mtihani huu mtihani wa kwanza. Lakini pia unaweza usitumie system uka download hii sheet ukaijaza nje ya system, then ukaja ku-upload. Kwa mfano hapa nakwambia download sheet, hii ni upload. Kwa mfano hii download ukibonyeza hapa hapa utakuwa ume download. Yes, tunaweza tukaja tukaiangalia baadaye. Yes, tuje tuiangalie hiyo. Okay. Yes, tukiangalia hiyo sheet tulio download hii hapa, kuna hizi taarifa kama jina la mwanafunzi, jina la namba ya simu, na hizi taarifa zingine ya hizi taarifa zingine Unaweza zenyewe ziko automatic, unaweza uka hide.
Toka kwani kumbe saa 3.
Tunaweza tukaja tukajaza time out, zenyewe ni automatic. Unaweza uka hide ukaanza ukajaza hapo, ukaongeza wanafunzi, ukaingiza alama kwa mtihani wa kwanza huo na grade, mtihani wa pili huo, mtihani wa tatu, mtihani wa nne. Unaweza ukaingiza alama as you see, then ukasave ili faili ukalisave nje. Kwa mfano tulisave save as, yes, tuseme labda tusave jina data tuisave kwenye desktop, then unaweza ukasave. Yeah, hii hapa, ili hapa data desktop. Ukija kwenye system kule, ukija kwenye system, yes, ukija kwenye system uka login tena, ukaingiza ile password, yes, welcome ya unaweza ukaja hapa sajili hapa, sorry, ukaja hapa sajili, sorry, hapa sajili, yes. Hapa tunaweza tukaja sasa tuka upload hapa. Hapa tuna upload ile faili. Ukibonyeza hapa ita load, utaenda kutafuta ile faili iko wapi kwenye desktop. Tumelisave nani data ili hapa, yes, ukalichagua then uka open. Ina load, ina load, ina load, inaingia. Na maana kama umejaza kule tayari anakuwa ameingia. Unaweza uka save changes, unaweza uka save changes, inakuwa umemaliza hapo. Baada ya hapo everything will be done. Unaweza hapa ukafuta majina yote au ukaonesha hapa, lakini kila kitu hapo tayari. Ukirudi hapa unaweza ukaja kwenye ripoti. Ripoti zote zinakuwa ziko ready. Kama ume upload data ziko tayari, unaweza ukadownload matokeo ya kawaida, tutakuja kuyaona. Unaweza ukaweka kwa PDF, utaona yana load hapa. Yes, hayo hapa na load matokeo ya kawaida tutaona kwenye desktop hapa kwenye desktop yatakuwa yako tayari. Matokeo ya mfumo wa NECTA hapo unaweza kwa download, hayo yana load ya dani. Tathmini ya matokeo unaweza uka download. Yes, dani. 10 bora unaweza uka download dani. Ripoti unaweza ukazi download dani. SMS unaweza uka download kwa Excel kwa ajili ya kwenda kutuma kwenye ile app yetu ya kutuma SMS hii hapa, na zenyewe zinakuwa ziko done. Hebu tunaweza tunaziona SMS hizi hapa, tutaangalia namna kuja kuzituma kwa kutumia app. Hebu tu hapa inaweza kuwa tayari, tuangalie zile report ambazo tumezidownload, lakini pia tunaweza tukaangalia nini, tunaweza tukaangalia, yes, tunaweza tukaangalia hii dashboard ambayo itaonyesha hizi taarifa na hii analysis kama tunavyoona kwa 27 na uchambuzi wote itakuwa iko already. Tunaweza tukatoka then tukaja tukaangalia hizo analysis, tunaziona hizi hapa zilikuwa zinaongezeka. Tukianza na ripoti hapa, tutaona, tufungue ripoti. Yes, ina load tayari, zishakuwa generate kwa PDF, unaweza ukaweka kwa Excel whatever. Yes, ripoti hizi hapa. Uzuri nimeweka kwamba kwa primary ya karatasi moja itoe ripoti za wanafunzi wawili, na maana ku minimize cost. Hizi hapa ziko tayari zote hizi hapa. Mfano hapa mzazi wa nani Saidi Swedi, alama zake hizi hapa, daraja, nafasi, wastani na kama unavyoiona iko full. Lakini pia unaweza ukaja ukaangalia best 10 ambayo tunaona kuna wanafunzi ya kwanza hii hapa, wanafunzi 10 bora kwa jumla, wanafunzi 10 wasichana 10 bora, wavulana 10 bora, wanafunzi 10 duni kwa jumla, wanafunzi 10 duni, wasichana 10 duni, wavulana 10 duni. Inaonesha analysis yote. Wanafunzi 10 bora kwa somo Kiswahili, maarifa na masomo mengine yote ambayo yanakuwa yameshiriki, ziko tayari ni kuprint. Lakini summaries, ufupisho, tathmini ziko tayari ya masomo. Kwa mfano Haya masomo A Kiswahili A ngapi, B ngapi, A hadi C pasi, D hadi E kama tunavyoona iko tayari. Lakini pia matokeo ya mfumo wa NECTA yanakuwa yako tayari kama utahitaji kuprint haya, na wale ambao ni absent na kuandikia hao ni absent kama tunavyoona haya hapa. Lakini pia matokeo ya kawaida ya kuprinti haya hapa yako tayari, kama tunavyoyaona matokeo yako tayari. Nafikiri asante na karibu. System iko tayari. Tuko pamoja.